Kwa hiyo kuna watu wana kesi mbalimbali. Mwingine kesi yake huna mtoto. Kesi kabisa hiyo, unahitaji mashahidi. Kwa sababu shetani anasema kwamba huyu hatakiwi kupata mtoto kwa sababu ndugu zake zamani walikuwa wanaua watu. Huyu bwana hata kama ukihangaika namna gani atabadilisha makanisa kama socks, lakini hawezi kupata mtoto. Alikuwa Ufufuo na Uzima anakimbia, baadaye anasikia kumekucha ufufuo, anarudi tena. Ukimwona amerudi hawezi kukaa mbele hapa, tamkuta nyuma, amekaa pembeni, amechoka. Mimi nawaambia mwanangu, ulikuwa umekufa, sasa umefufuka. Ulikuwa umepotea, sasa umepatikana. Karibu katika ufalme wa baba yako. Kila upenyo una shughuli yake. Hakuna shamba utakalolipata halijawahi kumilikiwa. Lazima kuna mwenye shamba fulani umpige ndio umiliki. Hakuna cheo utakipata hakijawahi kuwa na mtu. Yupo, umpige ukae wewe. Hakuna hela utakayoipata eti haikuwa na mtu, imedondoka mbinguni tu kwa ajili yako. Pwa, ilikuwa na mtu, umemuuzia ka kitu akaleta. Halafu wewe unasema tu kwamba Mungu atatenda tu, haleluya. Alafu unasikiliza sauti za watu. Ukiamua kufanya jambo, usigeuke nyuma kusikiliza watu wanasemaje. Moyo wako ukishawishiwa kwamba ni saa yako na ni wakati wako, usisikilize watu wanasema nini. Ni kama mimi unavyoniona, moyo wangu umeshawishiwa miaka 15 iliyopita kwamba taifa hili litashine katika uso wa dunia. Ni swala la miaka michache tu ijayo, tena litanawiri katika siku zetu. Sio kwamba litanawiri wakati wewe haupo, utakuwepo. Utakuwepo. Narudia tena, utakuwepo. Kwa hiyo usije ukategemea vita haitakuwepo. Vita ni sehemu ya upenyo. Ukitaka kupenya lazima upigane. Unataka kuwa mfalme, umempiga Goliati? Baba, nakuomba unisaidie. Kusaidie nini? Watu wanataka kuniua. Kila mahali watu wanataka kuniua. Mimi mchungaji sasa, mbona wanatafuta kuniua? Naona hela niache tu. Anatokea Paulo. Paulo anasema mimi ni shahidi. Niliwahi watu 40 wanaume waliwahi kuapa hawatakula wala hawatakunywa mpaka wamuue Paulo. Mimi ni shahidi. Mimi ni shahidi. Wewe unataka kuuliwa na watu watatu wanne, unaacha kazi ambayo Mungu amekuitia. Mimi Paulo, wanaume zaidi ya 40 waliapa kwa kiapo, wakajifunga kwa kiapo, wakasema hatutakula wala hatutakunywa mpaka tumuue Paulo, na hawakuniua. Mimi ni shahidi. Yeyote anayefanya kazi zake na kwa kurudirudi nyuma kuogopa kufa, hupati. Kwani wewe ufe mara ngapi? Hapo upo ulishakufa tayari. Imeandikwa, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini si mimi ninayeishi. Si nani anayeishi? Wewe uko wapi? Ulishasulubiwa. Tukafa naye, tukazikwa naye na tukafufuka pamoja naye. Kile kitendo cha kuokoka Ni kusema kwamba Yesu ameingia ndani yangu, mimi nimekufa, Yesu yu hai ndani yangu. Na ndio maana kitendo hicho unapookoka lazima uende kwenye ubatizo. Ubatizo maana yake ni nini? Ubatizo maana yake unakwenda kudhihirisha kwamba kile kitendo cha rohoni cha kumwamini Yesu kinachomaanisha nimekufa na kuzikwa na kufufuka upya na kwenda kufanya igizo lake. Unakwenda sasa baharini, unakwenda unaingia mle ndani ya bahari. Bahari ni kama makaburini, unaingia mle ndani, mchungaji anasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, unakufa ndani ya maji alafu unafufuka. Ulishafariki. Mtu akikwambia nitakuua, muulize niue mara ngapi? Haufi. Hebu sema sifi. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Hufi. Sasa nisikize vizuri. Sikize vizuri. Kuna mambo makubwa yako mbele yako. Mwambie mwenzako mambo makubwa yako mbele yako. Mwambie tena. Rudia tena. Mambo makubwa yako mbele yako, lakini kuna baadhi ya vipingamizi lazima uviondoe. Kuna watu wengi hawapendi ufike unakotakiwa kufika. Wanaokusapoti ni wachache, wanaokupinga ni wengi. Na walishakugundua kwamba wakikupinga huu unabadilisha njia. Walishakuelewa kwamba ukianza biashara ya nani, biashara gani, unaona watu wanakupinga, unasema ah, niache biashara ya saluni, nianze ya kuuza nani nyanya. Walishakujua kwamba huyu mkimpinga huwa anabadilisha njia. Nataka shetani akusajili, wala sio vita ya kufa na kupona. Hakuna vita ya kufa na kupona kwenye Biblia. Unajua maana ya kufa na kupona? Kufa na kupona maana yake umeingia kwenye vita, ulipoona umezidiwa ukakimbia, ukapona. Umenielewa? Vita ya kufa na kupona ni kwamba umeingia kwenye vita, mmepigana, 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 ukaona sasa hapa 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 naweza kuuliwa, ukaacha kufa, ukaamua kufanya nini? Kupona. Vita ni ya kufa tu. Kama niko hai nilishapenya, kama sikupenya sipo. Ndio maana yake. Wacha nijaribu nione itakavyokuwa, wacha nijaribu. Mungu atanipigania tu. Bali waoga na wasioamini sehemu yao ni katika lile ziwa la moto na kiberiti, na hii ndiyo mauti ya pili. Wa kwanza anaingia motoni sio shetani, ni mwoga. Sisi hatuko miongoni mwao wanaogopa. Una kitu ndani yako. Nasikia kaka eh? Una kitu ndani yako lakini kinahitaji kuonekana. Ili kionekane lazima utoke, hutaletewa nyumbani. Karibu fenesi hamna. Karibu andazi hamna, lazima utoke.